Ni marufuku utoro rejareja kwenye mkoa wa Geita. Lazima mtoto ahudhurie shule, na kama kuna changamoto ya afya ijulikane. Kwa hiyo tutaanza msako wa mkoa, msako mkali. Wanaotakiwa kuwa shuleni wawepo shuleni na wamalize. Serikali ya awamu ya tano imepunguza mzigo kwa mzazi kwamba ni elimu bila malipo, bure, awali, msingi, sekondari. Sasa hao watoto wako wapi? Na kwenye tathmini ya hao watoto ambao wanakaribia karibu hata 50,000, mimi nilifikiria wasichana watakuwa wengi, wavulana wanaongoza. Wako wapi vijana hawa? Mtoto chini ya miaka 18 yuko wapi? Mtu atakayeajiri watoto wadogo chini ya miaka 18 tutamkamata. Ni marufuku kwa ajili ya watoto. Kama kuna mtu amemtoa mtoto shule kwa ajili ya kuwa mtoto wa kazi, huyo mtu tutamkamata, huyo mzazi. Ni kosa kubwa la kisheria. Mtoto lazima amalize masomo, atimize ndoto yake. Tukiwa na mkoa wa watoto wasiosoma, hakuna msomi, tutakuwa ni vibarua sisi kwenye viwanda. Viwanda vitasimamiwa na wengine, mashine wengine, sisi tutakuwa tunazunguka tu kwenye viwanda. Tunataka viwanda viendeshwe na watoto wetu wasomi, waendeshe viwanda. Kwa hiyo hiyo hatukubaliani nalo. Tuna kazi kubwa mno ya elimu, lakini pia watoto wasome. Madarasa tunajenga, wawepo shuleni. Hizi kesi zimekuwa zikienda kwa watendaji, watendaji wa kata, wa vijiji, mimba. Tuna mimba 266 katika mkoa, haikubaliki. Tutawasaka wote na kuwaweka ndani. Ndoa za utotoni marufuku. Tukisikia mtu amefungasha ndoa, mkwe na mkweze.